Jaribu kufanya jambo basi.
Mama, hataki kunisikiliza kwa nini?
Mizigo yako hiyo hapo, naomba usimame uniondokee. Naomba utoke. Mimi naomba utoke kwangu. Maana mimi siwezi nikaendelea kukaa na mtoto ambaye hataki kunisikiliza mimi. Unanidharau kisa mimi mwanamke? Kisa babako ameshafariki? Eh? Ina maana umeniona mimi mwanamke siwezi nikawa na kauli kwako? Wewe utageuka mume wangu wewe. Kila siku wewe ni mtoto tu Jafet. Hauwezi ukawa mume wangu hata siku moja. Naomba usimame uondoke toka kwangu. Siwezi nikaendelea kuishi na mtoto kama wewe. Sio kama mimi sijazaa watoto wengine hapa ninao mimi. Naomba uondoke. Simama uondoke bwana, sitaki mimi. Naomba uondoke.
Mama.
Mzee, wewe tembea.
Mama, jaribu kumsikiliza mama. Ko, huyu ni mwanao kweli, labda amekosea.
Mama, naomba unisamehe. Kwa hilo basi naomba uweze kunisamehe, sikufikia hapo. Mimi ni mtoto wako mama.
Hawa unielewi?
Sasa mimi naenda wapi mama? Tunafukuza hapa niende wapi sasa? Sio kwa mjomba, sio kwa shangazi, sio kwa nani.
Jamani, mama, jaribu kufanya jambo basi. Msamehe mwanao kweli. Ni kweli amekosea, lakini naomba msamehe mama.
Na wewe.
Alafu mimi ndio usisubutu sasa. Unajua sina kuchukia sasa. Yaani mimi ndio usisubutu.
Sawa. Mama, naomba uweze kunisamehe. Ndio mimi nimekosea. Shida ni mapenzi mama. Naomba unisamehe mama, usifikie kunifukuza hapa nyumbani, naelekea wapi mimi?
Wewe unasema ni mapenzi, kwani umetumwa? Eh?
Mama, jaribu kunisikiliza basi.
Hakuna geti iko wazi kabisa.
Rafiki yangu, mbona niombe msamaha kwa mama. Mama.
Mama, siku zote mtoto ndo anakosea mama. Naomba basi umsamehe.
Oi, sikiliza, huyu ni rafiki yako. Ameshakanywa mara zote lakini hasikii. Si wewe tumeshamchaulia mara zote, yani tumeshamchoka. Kama anaondoka aondoke, tumtaki.
Mama nisamehe. Sina pa kwenda.
Jafet.
Mama.
Ukae kwenye kiti. Jafet,
Naam mama.
nimeamua kukusamehe. Ila kwa sharti moja tu. Ukubaliane kuachana na yule mwanamke. Mimi nakutafutia mwanamke kanisani utakayemuoa.
Sawa mama. Nakubaliana na yote.
Kosa ni kosa. Kwa hiyo kama amekosea aende tu liishe, yeye atoke aende.
Sawa mama. Sina budi kuweza kukubaliana na wewe. Nitafanya hivyo kwa sababu yako.
We. Baba ni kama na rungu. Hello. Mbona sikuelewi? Una mawazo nini? Unafikiria nini?
Hamna, niko poa.
Uko poa? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Niko poa hata usijali.
Kwa upoa huo rafiki yangu. Siku zote mimi nakujua vizuri.
Shemeji yangu leo umependeza sana eh? Upo safi na naona umechangamka sana. Pendeza sana.
Asante.
Upo sawa nyumbani?
Salama.
Dadako jambo. Sawa, niambie, kuna habari?
Hivi unajua dadangu anakupenda kweli?
Inajulikana hapa kote shema, mbona kwani hata wewe unalijua hilo mbona?
Hivi unajua Mapenzi ya kweli yanavyokuwaga.
Najua kwa nini, mbona unaniuliza maswali kama hayo? Niambie.
Dadangu akupenda na mwingine wake ambaye anampenda kwa dhati.
Hivi nani kakwambia hayo maneno? Hayo maneno unayasikia mtaani au dadako ndo kakwambia?
Dadangu ndio kaniambia.
Ah. Basi sawa. Nashukuru kwa hiyo taarifa. Aya, sawa. Nashukuru kupata hiyo taarifa. Sawa? Mwambie namsalimia. Unaweza ukaondoka. Tutaonana.
Mimi naondoka, naomba uliweke akilini.
Aka ni katoto.
Hivyo wewe kijana, unataka nikukanye mara ngapi ili uweze kuelewa? Nimeshakukanya kwa ajili ya yule mwanangu, ila hujataka kunisikia. Siku ile nilikuona vichakani ukiwepo na mwanangu, lakini ulivunga tu kama vile hujaniona. Ila umeniona vizuri, nami pia niliona vizuri. Hivi nyie Wakristo na si Waislamu, wapi na wapi? Kwani tunaendana? He baba, tunaendana? Kwani unamganda mwanangu? Kuna lipi hapo? Baba, chunga sana, chunga sana, acha kukurupuka. Pale ulipokurupukia pale ni kwa shehe. Sasa ninachohitaji, ukitaka kumuoa Zainabu, angalau basi silimu na mwenyewe Muislamu. Hacha Ukristo uwe Muislamu ili tuendane. Sio kwa staili hiyo, we Mkristo na Muislamu, wapi na wapi tunaendana baba? Tena ninachokuambia, hii ni mara ya kwanza na ya mwisho mimi kukuonya, kwa sababu kama ni kukuonya, kwani nilipeleka taarifa. Kakake ya Zainabu pia ameenda, lakini nyie hamjataka kusikia. Yaani wewe ni mtoto kabisa mkakamavu, sio leo hata wazazi wako. Sasa hii ambayo nimekupa hapa leo iwe onyo ya mwisho. Siku nitakuona na Zainabu popote pale, iwe vichakani, iwe ni wapi, iwe ni wapi, halali yako halali yangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mtoto mzuri eh?
Sijambo.
Haya.
Mama, hivi mahusiano ya Jafeti na dada yangu yanakuhusu nini? Acha wanaopendana wapendane.
Wewe sikiliza nikwambie, wewe bado mtoto mdogo, naomba uheshimu watu wakubwa eti eh? Mimi ni kama mzazi wako, umesikia? Sio uongee kile unachokitaji kwa mtu mkubwa, unakuwa na mipaka ya kuongea.
Mama, mimi naondoka, naomba uliweke akilini.
Huyu mtoto.
Ni ujinga gani mnaofanya hapa? Sina kuuliza wewe, ni ujinga gani mnaofanya hapa? Alafu wewe nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukuona na dada yangu, sawa? Hivi imagine watu wakipita hapa wakikuona unaufanya huu ujinga wako. Mbona unataka kuniaibisha?
Naomba samahani kwa hili. Sawa, nimekusikia. Ila naomba samahani.
Samahani kwa lipi? Kwa huu ujinga?
Shida ni mapenzi.
Alafu unasubutu tena kuniambia hivi?
No, sio hivyo, sio hivyo rafiki yangu.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Mbona ni mapenzi?
Tulia. Hayo haya ni usu. Naomba uweze kuondoka. Na nikikukuta tena na dada yangu siku nyingine, hicho kichwa chako itakuwa na hali yangu, pumbavu mkubwa. Na wewe twende nyumbani.
Naomba samahani.
Alafu tena chukua huu mzigo, nenda ukutane umeshaanza kunipikia. Twende kule.